Naitwa Joyce Isaac Kimena, ni mzaliwa wa hapa Mbeya. Nilikuwa nafanya shughuli zangu Iringa. Sasa kuna mwaka mafuriko yalikuwa yamebomoa nyumba ya bibi yangu. Kwa hiyo nikaamua kuja huku Mbeya kuja kujenga nyumba ya bibi yangu. Bahati mbaya nikagongwa na gari, ndipo shida ilipoanzia hapo. Ndio nipo kwenye magumu, nipo kwenye tabu. Ndio. Rafiki zangu wawili tulikuwa watatu jumla. Gari ikanichagua mimi ikanigonga mimi. Ilikuwa ni mwaka 2015, sasa hivi ni mwaka wa 5 tangia nateseka. Mimi nilikuwa nafanya kazi saluni, kwa ndoto yangu ilikuwa ni kufungua saluni. Maisha yangu yamebadilika sana. Sasa hivi maisha yangu nipo kwenye tabu, nipo kwenye shida sana. Kwa ndoto zangu ilikuwa ni kufungua saluni. Sababu ndio na ujuzi na mambo ya saluni ya kike. Inaniuma asubuhi na mchana. Nipo kwenye tabu sana. Miguu yangu inaniuma, inawaka moto, siwezi kutembea. Pengine nimepata ajali ndio kama hivi mnavyoona. Nipo tu hapa. Nilifika hospitali lakini nimekosa matibabu mazuri kwa sababu sina uwezo. Mimi sijapata matibabu mazuri kwa kweli. Tangia nimeanza kutibiwa siwezi kutembea. Ndio. Kwa hiyo nipo tu nimekaa tu huku nyumbani, nipo tu. Sina msaada wowote. Hivyo hivyo kama nikipata panado ya maumivu na kunywa hivyo hivyo.
Sinia Joy, niazime sinia.
Au kama nikipata nani, nikipata dawa kama ya msaada ligaba na kunywa.
Tupikie chakula. Niazime sinia.
Nilikuwa naishi na bibi yangu, sasa hivi ni marehemu. Kwa naishi na mtoto wangu mdogo na miaka 9. Kama kufua hapa nafua, kupika hivyo hivyo napika, ila kunisogezea vitu mtoto wangu ananisogezea vitu. Kama Isanga darasa la 4. Mtoto anasoma darasa la 4. Kuhusu mahitaji mara nyingi nategemeaga majirani, ndio wananipa kampani majirani zangu na mwenyekiti wangu wa mtaa ndio wananisaidia. Mwenyekiti wangu anaitwa Anyandwile Mwasanu. Yangu mimi nahitaji matibabu na chakula, nyumba pia sehemu ya kukaa, sababu huku kwetu mafuriko yanaingia, mafuriko yanatutesa sana, mafuriko yanaingia. Kwa hiyo nahitaji mtu anisaidie tu ujenzi. 0679 44 20 32. Jina litakuja Meshaki Mwaifuani.
Naitwa Liberty Amani Adolfu. Shule, nguo za shule, begi, najisikia vibaya.
Begi
Nahitaji amsaidie mamangu apone,
wampeleke hospitali.
wampeleke hospitalini.
Naitwa Nyandwile Eli Mwasamu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Sinde A. Kwa msaada wa Joyce, na kweli mtoto mkiwa alipata ajali, alikuwa ni mzima tu, ajali haina kinga, ilichomsibu ni hicho. Lakini washukuru watu wa Mungu, mwanzo walivyoanza, wameanza vizuri na kumtengenezea ili nyumba ya kuishi kufuatana na hali iliyokuwepo. Bibi yake alishafariki ambaye alikuwepo, na kweli kwa kweli hali ya nyumba ilikuwa ni hali sio nzuri. Lakini nashukuru sasa hivi wafadhili kadri wamejitokeza, watu wa Mungu wanazidi kumsaidia, na ningeomba watu wengine zaidi ya hapo waweze kumsaidia ili nyumba iweze kupauliwa na aweze kuingia kabla ya mvua haijafika za masika. Inahitaji msaada wa haraka sana, na ningeomba mtu yeyote anayejisikia akiguswa na jambo hili, Mungu amtangulie mbele, amsaidie ili Joyce apate kusaidiwa, itakuwa ni jambo la heri. Namshukuru kwa yoyote atakayefanya msaada huo, atakuwa ameusaidia mtaa pamoja na mtoto wake wa Joy pamoja na Joy mwenyewe pamoja na mama yake, kama jinsi alivyo. Ukimuona basi huo msaada utakuwa ni msaada wa mkubwa sana. Kula ni ngumu, mtu akijisikia kidogo hivyo anaweza akamsaidia, lakini sio kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo ninachohitaji msaada mkubwa sana kwa ajili ya chakula, nayo anahitaji msaada mkubwa sana. Ukiangalia mamake kama hivyo kidogo, nadhani anaonekana katika maisha yake sio mazuri kwa ujumla.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.